Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaingia katika dua inaitwa duaul istikhara. Dua hii utaisoma wakati wa salatul istikhara. Istikhara ni swala ambayo unatakiwa uiswali pale pindi tu unapokutana na shida na unataka umshauri Allah subhanahu wa ta'ala, unataka umuombe ushauri Allah subhanahu wa ta'ala, au unataka Allah akujalie upate mchumba aliyekuwa mwema na wewe na upate mume au mke aliyekuwa mwema na wewe. Ndio inaitwa salatul istikhara. Anasema ma khaba, hakutoka hajatoka patupu, man istakhara, mtu atakayeswali salatul istikhara, wala nadman man istashara, na wala hatojuta mtu atakayetaka ushauri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Swala hii ndugu yangu Muislamu utaiswali usiku wa saa 8, watu wamelala, wewe amka inshallah utaswali swala hii. Ina rakaa mbili za mwanzo, kisha katika rakaa mbili za mwisho kuna sura zake pia utazisoma. Lakini swala hii sasa ambayo imesihi katika hadithi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala hii ina rakaa mbili. Kwa salatul istikhara utaswali rakaa mbili tu wakati wa usiku. Huwa swala hiyo antusalli rakaataini, utaswali rakaa mbili, utanuia na waitu usalli rakaataini salatul istikhara lillahi ta'ala, Allahu akbar, unafunga swala yako. Wa fi rak'ati al-ula, katika raka ya kwanza al-Fatiha utasoma alhamdu mara moja, wa baadaha, na baada alhamdu qaulullahi ta'ala, utasoma kauli hii ya Allah inayosema wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Aya hii utaisoma mara moja. Kwa katika raka ya kwanza utasoma alhamdu mara moja, kisha baada alhamdu utasoma wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru ma kana lahumul khiyaratu subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Aya hii utaisoma mara moja tu. Ukimaliza kusoma aya hii mara moja katika raka ya kwanza utasoma qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun mpaka mwisho, na hii suratul kafirun utaisoma mara moja. Kwa raka ya kwanza utasoma aya hii mara moja, raka ya alafu baada ya kusoma mara moja utasoma na qul ya ayyuhal kafiruni mara moja katika raka ya kwanza. Kisha utaenda chini kusujudu kama kawaida, alafu katika raka ya pili utasoma aya hii wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Aya hii utaisoma mara moja. Nairudia aya hii, asema wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Utasoma aya hii mara moja katika raka ya pili. Kwa raka ya pili ukimaliza kusoma alhamdu utasoma aya hii mara moja. Baada ya hapo utasoma na qul huwallahu ahad mara moja. Ukimaliza hapo, ndugu yangu Muislam, katahiyatu, soma tahiyatu, toa salamu kama kawaida. Ukimaliza kutoa salamu, kuna dua yake hii hapa refu unatakiwa uisome inshallah. Ukihitaji dua hii utaniona mimi ili nikuandikie kwa namba zangu za simu zile pale nilikutajia pale mwanzo. Ukimaliza kusali salatul istikhara, kuna dua yake hii hapa inshallah. Ukitaka kuandikiwa basi nione kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. Ukimaliza kusoma dua hii ndugu yangu Muislam, hapo ndio peleka ushauri wako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, utapata lile unalolitaka. Hii ndio salatul istikhara.
namna inavyoswaliwa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie khairi inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.